Tuko hapa kwa ajili ya ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambapo imetembelea shirika la Reli Tanzania TRC na kupata maelezo kupitia semina ambayo imeandaliwa na shirika la Reli Tanzania TRC kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na uendeshaji wa treni za kisasa. Mara baada ya semina hiyo tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Vuma Augustine, na ameeleza pamoja na mambo mengine namna ambavyo tangu shirika la Reli Tanzania TRC limeanza operesheni za treni za kisasa za SGR kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, mapato ambayo yamekwisha patikana, lakini pia vile vile ameeleza kuhusiana na ziara hii na maelekezo ya kamati.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma yani PIC imefanya ziara ya kutembelea shirika la Reli Tanzania TRC na kupata taarifa moja ya uwekezaji ambao serikali imefanya na inaendelea kufanya kwenye mradi huu wa SGR, lakini pia kwa maana ya roti zote, lakini pia tumepata taarifa ya hali ya uendeshaji wa treni hii ya mwendokasi ambayo imeanza hivi karibuni kuanzia ambayo inaanzia hapa Dar es Salaam, kituo cha Magufuli, inaenda mpaka Morogoro kituo cha Jakaya, lakini pia na kuelekea mpaka Dodoma kituo cha Samia Suluhu Hassan. Kimsingi uwekezaji wote mpaka sasa ni zaidi ya bilioni dola za Kimarekani bilioni 10, na uko stage tofauti tofauti kwenye roti mbalimbali. Lakini kwa kweli uwekezaji ni mzuri. Tumeona taarifa yao kwamba tangu operation hii imeanza ya treni ya abiria mpaka sasa hivi TRC imeshakusanya zaidi ya bilioni 20, fedha ambazo ni nyingi kimsingi. Mara nyingi mapato yatokanayo na abiria huwa ni asilimia ndogo tu, asilimia kama 20 hivi, wakati mwingine chini hapo. Asilimia 80 na zaidi mara nyingi inatokana na usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo na TRC imetueleza kwenye taarifa yao, wamejipanga kwamba kuanzia mwakani Januari au Februari wataanza kusafirisha mizigo kwenye reli hii, kwa maana kwamba mabehewa ya mizigo yatakuwa yamefika kuanzia mwakani Januari au Februari. Kwa hiyo wataanza kusafirisha mizigo. Maana yake nini? Hapo tunategemea kama mapato yataongezeka zaidi ya mara tatu yale ambayo yameshapatikana. Naamini mizigo ikianza, na watu wengi wana hamu kubwa sana mikoani huko, wana hamu kubwa sana wamechoka kutumia malori ambayo kwanza yanaharibu barabara, lakini pia yanaharibika yenyewe barabarani, lakini pia ni gharama kubwa zaidi ukilinganisha na kusafirisha mizigo kwa SGR. Na kuanzia mwakani mapema na mapato ya shirika hili yataanza kupanda kwa kasi kubwa kupitia mradi huu wa SGR.
Kamati imeridhika kwamba uwekezaji uliofanywa katika sekta hii una tija kubwa kwa taifa letu, kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kamati imefurahishwa na mipango pamoja na utekelezaji na jinsi ambavyo tumeweza kutumia fursa za kikanda. Tanzania kama nchi yenye bahati inayozungukwa na nchi karibu 8 zisizo na bandari, jinsi mikakati inavyowekwa kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma, kwenda mpaka Mwanza, takribani kilomita 2300 kwa sasa, ambapo takribani dola bilioni 10 sawa na trilioni 27 za Kitanzania zimewekezwa. Kwa kamati cha kwanza imeridhishwa na imefurahishwa. Jambo la pili, kamati imetoa maelekezo na ushauri wa namna ya kuharakisha vipande vilivyobakia, na hii ni baada ya kipande cha kwanza na cha pili cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kukamilika kwa mafanikio makubwa. Sasa imeelekeza vipande vilivyobakia vikamilike haraka iwezekanavyo, ili tuanze Watanzania tuanze kunufaika kwa maana ya abiria pamoja na kubeba mzigo, ili tupate faida kubwa kama nchi. Lakini tatu, wamepokea mipango ya baadaye kwamba nini tutakifanya kwenye sekta hii, nini tunategemea kukifanya kwa baadaye. Lakini pia wametaka kujua muunganiko kati ya sekta hii na sekta zingine. Na mimi nilikuwa niko pamoja na kamati kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mbarawa Makame, nikawaeleza kwamba serikali hii inajenga kilomita hizo ambazo tumezitaja za kilomita 2300 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma, lakini haiishii hapo. Pia inafanya maboresho ya bandari zetu, bandari za Dar es Salaam, Bandari za Mtwara, bandari ya Tanga pamoja na bandari za kwenye maziwa karibu zote. Ukienda ziwa Tanganyika tunafanya maboresho makubwa kwenye bandari zetu. Ukienda ziwa Nyasa tunajenga bandari mpya Mbamba Bay. Ukienda ziwa Victoria tunajenga bandari ya Kemondo kule pamoja na Bukoba pamoja na bandari ya Mwanza. Zote hizi ni kuhakikisha mzigo unaotoka bandari kuu ya Dar es Salaam na bandari zingine kwenye bahari ya Hindi unaweza kufika kwenye maziwa hayo na kwenda ng'ambo kirahisi.